Wa anhu, na imepokewa na Abi Huraira radhiallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna athqala salatin, swala nzito, thaqili ni kitu kizito, swala nzito ala almunafiqina, kwa wanafiki ni salatul isha, ni swala ya isha, wa salatul fajri, na swala alfajiri. Walau ya'lamuna, lau kama nyinyi mwajua, ma fihima, yaliyomo ndani ya swala hizo mbili, la atauhuma, mngaliziendea hizo swala mbili, walau habwa, japokuwa wasota. Walakad hamamtu, walakad hamamtu, nimeingiwa na hamu mimi, an amura bisalati, kuamrisha watu swala, fatukama, na ikasimamishwa. Thumma amura rajulan, kisha nkamwamrisha mtu, fayusallia binnasi, akawaswalia watu, akawaswalisha watu. Thumma ntalika mai, manake ingetoka mimi kiblani kamwata mtu mwingine akaswalisha. Nimefanya hamu mimi ili nisiswalishe nitoke kiblani. Thumma ntalika mai birijalin, kisha nitoke mimi na watu. Maahum husamun, na wale watu wametukua kuni, min hatab, za mahogo, ila qaumin, kuwaendea watu, la yashhaduna salata, ambao hawakushuhudia swala, hawakuhudhuria kwenye ile swala. Fauharika alaihim buyutahum binnar, nipate kuyatia moto majumba yao. Hadithini tukitilia sherehe, Mtume asema athqala, akianza mubtada ni athqala na habari yake ni swala, swala nzito, salatul isha wa salatul fajr. Na Mtume pia akasema athqala salatin ala almunafiqina, swala nzito kwa wanafiki. Limadha, kwa nini? Na wakati wa Mtume ilikuwa wakati wa isha na wakati wa alfajiri watu hata hawaonani, ngiza, hakuna taa, hakuna mtu kuonekana kwamba yuwaswali hakuswali. Lakini imeletwa salatul isha kwa sababu ndio wakati wa mwanzo kulala. Mtaabu watu kutoka majumbani mwao kuja kuswali na Mtumi wakati ule. Kwa wakati ule watu wakilala mapema sana. Kwa wakati hunu anasa ni nyingi mno. Wakati wa magharibi na isha pale ni wakati wa anasa, pumbao lote liko pale. Na wakati wa fajri ni nihayatu naum, mwisho wa usingizi. Kuinuka si rahisi, shetani huja akitia akikojolea kwenye masikio, ukawa husikii mwadhini kabisa.
Na kilma munafiq ni mtu alodhihirisha Uislamu lakini ndani yake una ukafiri, manake ni mtu hatambulikani, dhul wajhaini, ana wajihi mbili. Sasa hapa kuna mbele Mtume asema walakad hamamtu, imenenwa neno wau. Wau siku zote ni ya kiapo, wallahi, billahi, tallahi. Wau na be na te ni harfu lqasam, na saa nyingine huwa haitumiki na pia ikawa kuna qasam, huitwa muwatiun lilqasam, na si lazima iweko wau, na pia huwa ni qasam. Washamsi wa duhaha walqamari idha talaha wanahari idha jalaha. Hakuna lamu, kuna wau tu. Mwenyezi Mungu hapa hapa, lakini saa nyingine hutiwa lamu itwa muwatiun lilqasam, kama kusema laqad khalaqna linsana, hakika tumemuumba binadamu kwa mateso. An amura bisalati, hapa Mtume atia mkazo kuamrisha watu kuswali, kisha akasema thumma ntalaka, nimeingiwa na hamu, si kwamba alifanya, aliingiwa na hamu akawa ili niondoke na watu wawe wametukua kuni, wende wakati tukatie moto majumba, lakini hakuyafanya hayo. Laula ma fil buyuti minan nisai wadhuria la akamtu salata, kwa sababu ya wanawake na watoto, mkiatia majumba moto itakuwa si sawa. Kuna watoto, kuna wanawake. Wanawake wawaswali majumbani, watoto bado swala yapasa. Sasa katika hadithi hii twafundishwa nini? Kwanza twafundishwa kwamba munafikina uzito wa swala, manake kwao wao kama ile kuna jabali, ile swala ikisikia hayya ala swala huona kama jabali wiki. Na kinyume chake ni yule mtu mwenye imani. Mtume mwenyewe akisema hubiba ilayya, imependekezwa kwangu mimi, nimependekezwa kwangu mimi, min duniyakum, katika ulimwengu hunu, zituzi wili, annisa watiba, wanawake na manukato. Hapa watu tafsiri vingine, Mtume kusema mimi hubiba ilayya min dunyakum nisa wa tib, ni kwamba Mungu Mtume akipenda wanawake ni sex maniac. Hubiba ilayya min dunyakum atibu wanisa, manukato na wanawake, kuwasikitikia wanawake, kusimama kwenye dori la kuwapa neno wanawake nguvu, jambo lolote wanawake akiwasailishia. Alikisema kwamba Swala bora kwa mwanamke ni nyumbani. Ingekuwa taabu wanawake saa zote kuja msikitini, kuwasikitikia. Mtume ilikuwa saa zote akifanya kazi za nyumbani na mwanamke, akitoka msikitini akiingia, wakifanya pamoja yeye na Sayyidina Aisha, akipenda sana wanawake mpaka wakioga pamoja. Waashiruhunna bilmarufi, wanawake wataka muwatie mapenzi ya kuwasikitikia. Ndo akasema hubiba ilayya min dunyakum atibu wanisa wajuilat qurrata aini lisala, kituzo cha mato yangu mimi ni swala, na una raha nikiingia kwenye swala. Sasa na wewe kila uko moyo wako wafunguka kwa swala, basi jua wewe ni kawiyul iman. Uwe saa zote wewe ni hamu ya ile swala tu, na kila ikiwa swala ni nzito kwako, jikusie, kwa sababu wanafiki dalili moja ni kwamba wa idha qamu ila salati qamu kusala, si kwamba hawaswali, waswali, lakini wavivu kwa swala. Si kwamba hawamkumbuki Mwenyezi Mungu, hawamkumbuka Mungu, wala yadhkuruna Allaha illa qalila. Ikiwa wewe waona taabu kuleta adhkari, huna adhkari ambazo kwamba wazileta, jitilie question mark, jiulize wewe mwenyewe, wamkumbuka Mungu? Waleta subhanallah wa bihamdihi, subhanallah alazim wa bihamdihi mara 100 kila siku. Waleta la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa ala kulli shay'in qadir mara 100. Waleta swala ya Mtume ingawa mara 10 kwa siku. Ikiwa wewe watoa adhkari kidogo tu, ikimalizika swala takuinuka mbio, hata zile subhanallah walhamdulillah subhanallah huwezi kuzileta, basi jitie question mark wewe mwenyewe. Je, mtu akiwa hana tumanina pia ni dalili ya kuwa ajishuku mwenyewe. Manake ni lazima utulie. Safari moja Mtume aliingia mtu akaswali, akamwangalia, akamwita baada ya kuswali, akamwambia swali fa innaka lam tusalli, swali tena. Mara ya pili akamwangalia, akamwambia swali mara tatu. Kisha akamwambia lau khashaa qalbu hadha, lau kama huyu moyo wake umetulia una khashya, la sakanat jawarihuhu, zingelitulia ziungo zake. Manake yeye yuko kwenye swala, ziungo zake hazitulii. Manake haraka tatu huvunda swala, wewe una haraka 300, mara washika kofia, mara washika miwani, mara washika mato, mara washika miguu, mara hivi, mara pita unde wamuona wamwangalia. Sasa wewe kwa wewe swala yako yote haiku swala ni khushui. Ule moyo ukitotulia ni dalili, na ile swala iwe mewe, si lazima uwe waipata sana.
Hata Qur'ani bora ni juhudi tu, ile juhudi yako wafanya juhudi sana katika ile swala yako. Qur'ani, Mtume asemaje? Almahiru bilquran, mtu ambaye kwamba ni hodari kusoma Qur'ani, yule maa safarati lkirami lbarara, yeye atakuweko pamoja na malaika wale alkiramu lbarara. Walladhi yaqrauhu wayatamatta wayatatata, lakini yule mwenye kusoma Qur'ani na huku asota sota, lakini haipati, lakini moja moja gonga gonga yeye mwenyewe. Wa huwa alayhi shaqun, yeye ana bidii kwa kule kusoma kwake. Falahu ajrani, ana ujira mbili. Fadhakara anna alawala a'la maratba, ya juu iko juu zaidi, itakuwa kama yule almahiru bilqurani. Ya pili kwa jaribu. Sasa na swala pia vile vile, na swala ikishakukuvaa wewe, kila kitu waona ni sahali. Na neno la Mtume katika hadithi hii ni kuieleza salatul isha na salatul fajri. Salatul fajri, inna Quran alfajri kana mashhuda walau ya'lamuna ma fihima, lau mwajua yaliyomo ndani ya swala alfajiri, la atauhuma walau habwa. Wata swala Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka siku moja baada salatu alfajiri, akaenda kwa Fatima. Alijua kama Fatima amerudi kulala na Ali, akapiga mkali Mtume abisha mlango, ambia nyuma namna gani malala saa hizi, hujui wakati huu ndio wakati wa riziki kugawanywa. Hakuna wakati mkorofi kulala kabla ya jua kutoka, kabla al-ishraqi. Ishraqi pale wewe fanye ibada zako, ukisikilia saa 12, saa 12 unusu na dakika 5 na dakika 10, manake 6:40, basi pale nenda zako kalale, swali rakatani ulale, lakini usilale kabla ya hapo. Katika hadithi hii ni pupa la Mtume katika ala adai salati jamaa, asema ameapa, wallahi laqad hamamtu, mingiwa na hamu mimi ya kutoka nenda nikawatilie watu majumba moto. Hii kuonesha Mtume ile himma ya swala ya jamaa. Yuko mmoja alikuwa akiswali na jamaa na mwenye mansabu alfajiri zote, basi wakisha kiketi mpaka ishraqi, wakitoka wakaenda zake, mpeleka mwenye nyumbani na yake na zake. Siku hizo mara akapotea yule bwana, haonekani tena. Mwenye sema yuko wapi huyu? Mara kaja akatokea baada ya wiki mbili tatu, ambia unaambia mwenye mpata kibarua, ambia ama wewe mshindo wa mbwa. Jibwa akirushiwa kitu na bwanake henda mbio akakitukua, kisha karudi mbio kwake pa urudi kwa bwanake pale pale. Wewe umerushiwa kidogo, umekimbia msikitini, umpata riziki kwa hakuna tena cha msikiti. Mtume alikuwa na himma sana ya swala ya jamaa, mpaka kusema mimi nina hamu nitaka kwenda kuwatilia watu moto. Katika nino baada ya hii hadithi hii kuna umuhimu wa swala ya jamaa.
Kisha mpaka kusikilia kusema kwamba mimi nataka kwenda kuwatilia watu moto. Si kwamba Mtume hangewatilia watu moto, lakini kuonesha ile hima alokuwa nayo, ili watu wasikose jamaa. Na jambo maswahaba, kwa vile Mtume alikuwa na hima namna hii, mtu kama Ibni Ummi Maktum alikuwa tongo, alikitoka, hana mtu wa kuna, akija mwenyewe akisota. Wewe ukishakuwa tongo, ukishakuwa mlemavu, basi utoki tena nyumbani, pengine uje Ijumaa mpaka Ijumaa au swala moja peke yake. Lakini Ibni Maktum mwisho akiswalisha, akiatiwa Madina, akiswalisha yeye, naye ni tongo. Na Madina ya siku hizo, Madina ya siku hizo, hata si Madina ya sasa, namna gani walivyokuwa na ihtimamu ya swala. Ibn Ummi Maktum ni mtu tongo, ikawa yeye ataatiwa msikiti kuswalisha na Mtume hayuko, ni yeye. Sisi tuna kila kitu, tuona tabu kuhudhuria jamaa. Wa an Aisha, hadithi ya pili ni
Abdullah bin Umar.
O ana
Abdullah bin Umar.
An Abdullah bin Umar, imepokewa na babu ehe, maudhui muhimu sana haya. Abdullah bin Umar ni mtu mmoja alikuwa akimfuata Mtume kadaman ala kadam, na alikipingana na masahaba, madamu Mtume imefanya hivi atafanya hivyo. Akiwa safiri enda Maka, Madina kwenda Maka, pale Mtume alipoingia haja naye ataingia haja kwa namna yake. Basi asema huyu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha stadhanat ahadukum imra'atahu ila almasjid, idha, wakati utakapompa idhini mmoja wenu mke wake ila almasjid, fala yamnaha, falam yamnaha, usimkataze. Hadithi hii yataka isomwe kwa makini, na hii ndio tabu ya hadithi. Mara nyingi wale watu watukua hadithi wanao kitabu wandao Sahihi al-Bukhari wakaitukua pap wakanunua wakasoma, kisha soma Sahihi al-Bukhari. Ikiwa hujui ulumul hadith utakwenda kuzidangamaniza neno zile hadithi, utoifahamu vipi hapa. Fakala Bilal bin Abdullah, Bilal mtoto wake, si Bilal bin Rabah. Aa, Bilal bin Rabah Ni mkubwa wake Abdullah bin Umar kwa neno, ni marika ya babake. Huyu ni Bilal bin Abdillah. Akamwambia, wallahi lanamnaahunna, akamwapia babake, bwana, sisi mimi nitawaziwilia. Qala faakbala alaihi Abdullah, akamlekea Abdullah, akamlekea yule mwane, fasabahu sabban, akamtukana matukano mabaya sana. Ma sami'tuhu sabahu mithlahu qat, sikumsikia Abdullah bin Umar kuwa mkali kama wakati huo. Kwa nini? Yule ana huja yake na yule ana huja yake. Huja ya Abdullah bin Umar ni Mtume asema msiwaziwie ima Allah masajid, msiwaziwilie ima Allah wanawake masajidi, msikiti. Na huyu ana sababu ya kwa babu yake Saidna Umar ndio mmoja aliozilia wanawake kuziwa kwenda msikitini. Na Saidna Aisha akasema lau kama Mtume yuko hai sasa angaliwaziwilia wanawake, manake ingekuwa kama wanawake wa Banu Israila. Hapo Mtume ashakufa, Saidna Aisha asema hivyo. Basi wakala akamwambia, ukhbiruka, mimi nakwambia, an rasulillahi, maneno aliyosema Mungu na mtume wake, si maneno yangu. Abdullah bin Umar amwambia mtoto wake, mimi ukhbiruka an rasulillahi, na kutolea habari kwa hadithi ya mtume kwamba tusiwaziwie wanawake. Watakulu, na wewe wasema, wallahi lanamnaahunna, utawaziwia. Hadithini idha stadhanat ahadukum imraatahu ila almasjid, yani ila salah. Na huyu mtoto ameyasikia maneno ya Saidina Aisha akasema, lau adraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma ahdatha nisau, lau mtumi angeliadiriki zituko za sasa wakati wake Saidina Aisha, sikwambii sasa, sikwambii 21st century, sikwambii sasa 20th century. Saidina Aisha sema lau kama mtume, lau adraka Rasulullah ma ahdatha nisa lamanahunna, angaliwaziwilia kama muniat nisau bani Israila, kama walivyoziwilia banawake bani Israila. Haya ni maneno ya Aisha. Na yule mtoto alipomwambia mwenye mtu babake, wallahi lanamnaahunna, ilikuwa amwambia kwa kauli ya neno ya babu yake Saidna Umar na maneno ya Saidna Aisha. Kisha tuangalia maneno ya Abdullah bin Umar na jambo. Kuna ibada nyingine aweza mziwilia, ibada nyingine hawezi kumziwilia. Tutaieleza tena, tutaisoma tena ha? Wallah, next week. Wallahu rasulu alam.